Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ya rabbi innal hamama yanuhu min alami nawa wa ana anuhu makhafata dayyan. Ya wahida fi mulkihi ma lahu than ya man idha qultuhu ya maulaya labbani. Ansa fatadhkuruni fi kulli naibatin wa kaifa ansaka ya man lasta tansani. Wassalatu wassalamu ala man alladhi ba'atha fina rasulahu sayyidina Muhammad. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara ya man ataita ila al-hayati al-mubashshira. Firstly, I just want to get back on the track so I to thank Allah subhanahu wa ta'ala, the one who created you and I, visible and invisible. Allah is our creator. Allah is our sustainer. Allah is our maintainer. The compeller, the mighty Allah subhanahu wa ta'ala. We have a topic that is very broad. It means you must be distinguished between two nouns in the genetic construction of the words. And that's why nilitaka niseme there has been a lot of discussion about what goes on behind the scene and why many celebrities end up with a mental problem and simply dead. But kesho au kesho kutwa akipenda Allah tufanye kesho kutwa, sema inshallah. Akipenda Allah tutazungumza uharamu wa mziki. Mziki umechukua kiwango kikubwa cha kuwaharibu vijana kwa hoja na dalili, sio maneno tu. Kwizina ry'Imana nyenimbabazi nyenimbuhe. Turasenga amahoro y'Imana asasagare ku ndumwa yiwe hamwe n'abasangira ngendo biwe n'abazokwirika inyendo yiwe kushika umunsi w'imperuka. Nzambe moko nde akopambola biso. Toloba inshallah. Toloba lisusu inshallah. Toloba lisusu inshallah. Kangali kofi. Kangali kofi, kunja ngumi. Kangali kofi. Takbir. Takbir. Baada ya kumshukuru Allah na kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, hizi mada zinaenda mbali sana. Jana mada ile ya ndoa, kabla hatujaingia, kuna mmoja jamaa alikuwa hapa katika wanaume. Sasa leo mchana tumekutana wakati natafuta chakula, ananiambia shekhe, chukua kwanza 10,000 hii, kanywe soda, kazi uliyoifanya ni kubwa. Nikamuuliza kazi gani? Ananiambia shehe, mimi na miezi hiyo sipewi. Usiniulize apewi nini, maana watu wengine mnataka mjue kila kitu. Umbea utawaua, wallahi umbea utawaua. Leo kuna mwanamke anaamka alfajiri, hajapika chai, hajafagia nyumbani, hajafanya chochote, kama alivyokuwa anasema shehe, unamkuta barabarani hiyo, kokolo kokolo, peperu peperu, puka puka, kwa kwa kwa, na ubuyu wa moto tena mbichi. Mtazeeka, umbea ni mbaya. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mliomwamini Allah, anapokujieni mtu na habari msizikubali wala msizikatai, zifanyieni uchunguzi. Mtakuja kuwachukia wasiokuwa na makosa na mtakuja kuwapenda wenye makosa. Kwa hiyo chunguzeni. Sasa kuna mtu mwingine akishakwambia shosti, nakwambia amekuchamba. Unasemaje? Amekuchamba. Na wewe unalipuka, anikome, anikome. Una uhakika? Mnafiki akikuletea habari mwambie shosti, hizo habari unaniambia, nikimuita utasema mbele yake? Utamwona anavokapua macho kama saa ukutani. Wewe naye uambiwi nene shosti wangu, basi yameisha, mimi naenda. Muongo huyo. Tumswalie Mtume Muhammad. Kinachoharibu dini leo ni chuki na ubaguzi.
Kinachoharibu nyumba kutawaliwa na mke, kinachoharibu mwana kumpenda kwa zaidi. Tuipe nyongo dunia, shamba lisilo na wema. Yule unayemchukia japo kwa sifa ni nzuri, hautapenda sifiwe, lazima utachukia. Hautaki kumuona, kila lake wachukia. Wingi wa dhambi za chuki washinda nywele za kichwa. Anapofanya mazuri ndugu yako wayawekea rohoni, anapofanya mabaya wayatangaza popote, na kuzidisha maneno zaidi adhalilike. Wingi wa dhambi za chuki washinda nyota mbinguni. Kuna mtu anaichukia mpaka maiti. Maana kuna watu wanalia kwenye msiba, usifikie wanalia kwa sababu ya kifo, wengine wanalia kwa sababu ya furaha. Afadhali amekufa, Mungu asiyetafufuka. Dunia imeharibika, tuko kwenye dunia mbaya sana. Rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammad. Jana tulisema tutazungumza habari za Bibi Khadija. Sema la ilaha illallah. Tutajaribu kupapasa Bibi Khadija binti Khuwailid. Na kama wanawake mngeishi theluthi ya maisha ya Bibi Khadija, hakuna mwanamke leo angepewa talaka. Kabla ya kuolewa na Mtume, Bibi Khadija aliolewa kwa wanaume wawili kwa nyakati tofauti. Mme wake wa kwanza Bibi Khadija alizaa, lakini hakulea. Mme wake wa pili Bibi Khadija aliachana naye kwa sababu ya tabia. Bibi Khadija binti Khuwailid ni mwanamke ambaye alikuwa ni muadilifu kabla hajakutana na Mtume Muhammad. Kwa sababu kumbuka, Bibi Khadija kabla hajakutana na Mtume, nabii alikuwa bado hajachaguliwa kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Na muelewe kuna tofauti ya kupewa utume na kutangaza utume. Mtume amekuwa mtume kabla. Abu Dharr al-Ghifari alimuuliza Mtume Muhammad, mata kunta nabia ya Rasulullah? E nabii, tueleze lini ulikuwa nabii wa Allah? Ni siku gani Allah alikuchagua kuwa nabii? Mtume akamweleza kwamba kuntu nabia wa Adam baina ruhi wal jasad, mimi nimekuwa mtume kabla Adamu mwili wake kiwiliwili chake hakijawekwa roho, bado ni kiwiliwili, mimi tayari nimekuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Ama kutangazwa, kupewa utume alishapewa, kutangazwa ndio ametangazwa akiwa na umri wa miaka 40. Sasa wakati mtume anamuoa Bibi Khadija, binadamu walikuwa hawajajua kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa kabla Bibi Khadija kuolewa na Mtume Muhammad, uko nyuma alikuwa ameishi kwenye ndoa mbili. Kwa dhiki na manyanyaso aliyoyapata kwenye ndoa, Bibi Khadija akasema sitaolewa tena, nitasubiri Mwenyezi Mungu aniletee mume. Kwa kauli hii inaonyesha Bibi Khadija pia hakuwahi kuabudu sanamu, japokuwa zama hizo Maka walikuwa wakiabudu masanamu. Maana wakati huu unaozungumza Maka kulikuwa na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ulikuwa ni ulevi, mpaka Allah akashusha ile aya, wala taqrabu salatu antum sukara, msikurubie sala hali ya kuwa mmelewa. Aya hii iliwaruhusu watu wanywe pombe ili mradi tu katika sala wasiwi wamelewa. Kwa hiyo wakawa wanakunywa pombe vizuri kabisa, na Allah aliona waregezee hapa ili waupende Uislamu, kwa sababu moja ya dhambi waliokuwa wakiipenda Makuraishi ni ulevi. Na leo ukisema ulevi, vijana wa Nzega wameharibika. Natoka kwenye mada lakini nitarudi. Ukisema ulevi, vijana wa Nzega wamefanya nini? Nzega sasa hivi kuna kila aina ya pombe, kula mpaka wabugia unga Nzega wapo. Wakati nakuja na gari nimemkuta kijana mmoja anasinzia amesimama. Anasema, oya ustazi. Kuanguka anguki, ustazi. Jamaa yangu mwaka jana kaonyeshwa mwezi wa Ramadhani na teja. Yaani teja ndo kaonyesha mwezi. Madawa ya kulevya waleeni watoto wenu ni mabaya. Tumekuta watu wanatazama mwezi, sisi hatujaona. Sasa mbele tukamwona kuna mtu amevaa kofia, tukajua huyu ni shekhe. Kumbe sio wote wanaovaa kofia kwamba ni mashekhe. Tukamgusa kwenye bega. Ile kugusa tukasema oya ustazi. Nikasema mama Na yeye alipogeuka kutuona akajua maisha pale pale akaunga, ustazi, umeuona mwezi? Kwenye hilo tukasema, teja wewe uone mwezi, si tusiuone tena. Akapa wallahi nakuapia mzee Mudi, yani Muhammad anamuita mzee Mudi, nakuapia wallahi mzee Mudi awe baba yangu. We mwezi ule pale tena wa leo leo. Sisi kutazama kweli tukauona, tukasema la ilaha illallah. Tunashindwa kuona mwezi, teja anaona mwezi. Tukachukua 2000 kumpa huyu teja kama zawadi, katuonyesha mwezi. Kumbe kuna teja mwenzake kaona mwenzie anapewa 2000 kwa kuonyesha mwezi. Wakati sisi tunageuka tunampa huyu teja 2000, tunasikia tunagusa hapa, mwingine teja ustazi, mwingine ule, yani miezi miwili kwa wakati mmoja. Huyo tukamkaushia, sasa utampa nini? Sasa pombe na katika mji wa Maka wakati huo Bi Khadija, ule wakati nauzungumza ndio ulikuwa miongoni mwa madhambi makubwa. Na hata ilifika katika nilichokizungumza hapa, watu walikuwa wanakunywa pombe mpaka siku moja Imamu Siruksa akasema ngoja ninywe pombe leo mpaka salati alfajiri pombe itakuwa imeisha kichwani. Akanywa pombe. Sasa unajua kuna pombe zingine ukinywa leo inaisha baada ya siku mbili. Imamu kaenda kuwasalisha watu alfajiri, vitu bado viko kichwani. Akawapiga rakaa 4 badala ya 2, watu wanavumilia. Alafu akatoa kali ya mwaka, alipotoa salamu akawauliza wasalina, niwaongeze zingine? Mle ndani alikuwa Abdullah bin Mas'ud akamwambia, la azada Allahu min amthalik, Mungu asituongeze watu mfano wako wewe. Umetusalisha 4 badala ya 2, utuongeze 2 ziwe 6 za nini? Akaondoka akaenda kwa Mtume akamkosa ili aende kumhadithia. Akakimbia akaenda kwa Umar akamhadithia. Sayyidina Umar ibn al-Khattab akanyanyua mikono akasema, Allahumma, ewe, akasema Allahumma anzil alaina fil khamru bayanan shafia, Mwenyezi Mungu tushushie aya za waziwazi zitakazokuja kuharamisha pombe. Ndio zikashuka aya katika suratul Maida kule. Ndio maana katika Qur'an kuna kitu wanaita nasikhi na mansukhu. Muda wa kueleza hivyo sina, lakini uelewe kwamba pombe ni mbaya. Sasa Bibi Khadija zama hizi yeye yuko pale, wanaume walimsumbua. Na nikisema hivi nyinyi mnanielewa. Kuna mwanamke yuko hapa, ndoa imemkaa kama kikohozi, kumeza hawezi, kutema hawezi, amebaki nalea watoto. Mtoto wake wa mwisho ana miaka 18. Muongo huyo, hana pa kwenda, ndio maana amekomaa, nalea watoto. Watoto gani? Wafundisheni mabinti zenu. Ukikosea kwenye kuolewa umekosea nusu ya maisha yako. Ninayemzungumza hapa ni mama wa Waislamu, mke wa kwanza wa Mtume Muhammad. Anasimuliwa kwamba ndoa zilimpa shida. Kuna wanaume hawaowi, wenyewe wanajua kuzalisha tu. Mwanaume unakaa ndani, jana nilisema. Sasa Bibi Khadija ndoa hii akasema sitaolewa tena mpaka Mwenyezi Mungu atakaponiletea mume wangu. Kuna watu sitaki kuwataja madhehebu yao, wanadai kwamba Bibi Khadija alikuwa akiabudu masanamu. Sio kweli. Bibi Khadija hakuwahi kuabudu masanamu. Bibi Khadija alikuwa ni muadilifu, mkweli. Tena walikuwa wanamuita Khadijatul Kubra. Wale watu wa Maka walikuwa wanamuita Khadijatul Kubra. Kwanza alikuwa muadilifu, alafu mzuri. Yaani msikie tu anazungumzwa. Historia inasema kwanza alikuwa mulamil aluyun, mwanamke mwenye macho mapana, na alikuwa anajua kuyachezea mbele ya Mtume Muhammad. Kuna mwanamke Mungu amempa macho mapana, lakini mbele ya mume wake hajui hata kuyachezea. Akikaa hivi utafikiri anasinzia, utafikiri sisimizi, anangoja kuingia shimoni. Yatumie, jifunze kujua mume wako anapenda nini. Sisi wanaume tukimpenda mke huwa hatupendi vyote, kuna kitu kimoja kinatuliwaza. Kwa mfano Nabii Ayub alikuwa anampenda Bi Rahma kwa sababu ya nywele. Ayubu anasema nilikuwa na alipata wivu Rahma alipoenda kukata nini nywele, akachukua hadi kuweka hadi atampiga viboko 100. Anamwambia umekata kitu unachokipenda. Sasa hapa kuna mwanamke kwenye ndoa amekaa tu, yupo yupo tu, haelewi mume wake anapenda nini. Anapenda kula ugali, anapenda kula matembele. Wewe ukimuuliza kwani mume wako anapenda kula, najua basi mimi naonaga tu anakula kula tu. Badilika. Bi Khadija, Mtume anasimulia kwamba siku moja alikuwa anaingia nyumbani, akamtazama Khadija usoni. Tena haya maisha ya Mtume bado kijana, kwa sababu Mtume amemuoa Bibi Khadija mwaka wa Kwa sababu Mtume amezaliwa mwaka wa 571, amemuoa Bibi Khadija mwaka wa 595. Bado mdogo, anasema nilikuwa namtazama Khadija usoni, yale macho anavyonitizama kana kwamba ananiambia ya Rasulullah, njoo na kuhitaji. Wewe ukimwangalia mume wako unamwangalia kwa umuonapo mumeo funua meno ucheke, mumeo ajipe sifa, uwe mke mwenye radhi, kila mara ujipambe mbele zake mume wako, kutoka nje hawezi kila mara kukuona. Usitumie majani pia na unga wa miti kutafuta mazindiko, hivyo vyote ni vya bure. Zindiko kwa mume wako ni adabu na utii, akikwambia utende kwa haraka na furaha. Mwingine akikupenda mwambie sina wakati, nisije nikaribu ndoa yangu ya halali. Kama wewe wanipenda kamwambie mume wangu, ikiwa akikupenda na mimi nitakupenda. Atatoka wapi? Mwanamke lazima ujifunze. Sasa Khadija alikuwa na macho mulamil uyun, lakini kuna baadhi ya riwaya zinasema Mtume alikuwa akimuita alqurratul ain, yani Khadija kwa Mtume lilikuwa ni tulizo la jicho. Naam, tulizo la jicho kwa mwanamke mzuri, mashallah, sema mashallah. Alimpenda Mtume Muhammad na Mtume akampenda.